Wanawake TV.
Takwimu za kimataifa zinaonyesha kuwa zaidi ya wanawake na watoto wa kike milioni 200 ulimwenguni wamekeketwa pamoja na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji. Kati yao milioni 20 wamefanyiwa vitendo hivyo na wataalamu wa afya, ilhali zaidi ya wanawake na watoto wa kike milioni 60 wapo katika hatari ya kukeketwa. Hayo yameelezwa leo Oktoba 9, 2023 na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima katika Mkutano wa Kimataifa wa Kutokomeza Ukeketaji.
Ukeketaji unaondoa utu wa wanawake na watoto wa kike, ikiwa ni pamoja na kuhatarisha afya zao na maisha yao ya baadaye. Ni imani yangu kuwa leo katika ukumbi huu uliojaa watetezi wenye shauku, wataalam na watunga sera, nayaona matumaini na dhamira ya kuwa na ulimwengu ambapo kila msichana anaweza kukua bila kivuli cha ukeketaji. Kama waziri mwenye dhamana katika eneo hili, ninawaomba tuungane kwenye kutafuta suluhisho la kudumu ndani ya jamii zetu, kule kwenye jamii, kwenye grassroots, kwa kushirikiana na viongozi wa kimila, kidini, vikundi vya kijamii, vijana, asasi za kiraia, viongozi wa serikali na wadau wote. Inawezekana. Takwimu zinaonyesha kuwa wanawake na wasichana zaidi ya milioni 200 duniani wamefanyiwa ukeketaji. Kati ya hao zaidi ya milioni 20 wamefanyiwa vitendo vya ukeketaji kupitia wataalamu wa afya. Lazima tuseme inatosha, inatosha, inatosha. Mabadiliko yanahitajika ili kulinda zaidi ya wanawake na wasichana milioni 68 walio katika hatari ya kukeketwa kote duniani, ambapo Afrika inachukua zaidi ya milioni 50.
Kwa upande wao, washiriki wa mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Sintami Musa, natoka Kenya, kaunti ya Narok, lakini nafanya kazi Laikipia County na Wamasai na Wasamburu. Mimi ni medical practitioner in Kenya and nimeona madhara ya FGM sana sana venye nafanya kazi na Wamasai na Wasamburu pia. Nimeona ya kwamba wanawake wenye wametahiri wako na challenges wakati wa kujifungua, kwa sababu unajua the type of FGM that the Maasai perform is type 2, whereby the scar is left there, and sometimes during the delivery they tend to complicate more than women who have not gone through FGM.
Naitwa Aisha Hussein Roba, natokea Kenya. Mimi ni mwanaharakati na tetea haki za wasichana na kina mama na run organization ambayo inaitwa Every Girl's Dream, na ndio maana nimekuja hapa leo kurepresent, na bado mimi ni mfanyikazi wa serikali pale kwa county. Nimefurahi sana kuwa hapa Dar es Salaam kwa sababu ya kuja kudiscuss swala la ukeketaji, na tumejumuika hapa Afrika nzima na watu tofauti tofauti, wafanyikazi wa serikali, wanaharakati na wanawake pia ambao wako kwa hii field ya fighting for the rights of women and girls. I think conferences kama hizi ni muhimu kwa sababu tunapata kujua exactly what happens wanawake wakifanyiwa ukeketaji na zile ways ambazo tunaweza kuaddress issues za ukeketaji. Na ukeketaji ina madhara mingi sana. Unapata mwanamke pale anapoenda kujifungua inakuwa ni shida, na saa zingine pia wanawake wengine wanapata ugonjwa mbalimbali kama fistula pale ambapo wanataka kujisaidia inakuwa ni ngumu zaidi. Na pia tumepata kwa community zingine kwa sababu ya ukeketaji wanawake wakiachwa na mabwana zao kwa sababu wengine wanasema hawaridhishwi kwa ile kitendo ya bwana na bibi. So it's very important to have such a gathering, and I'm happy and proud to be here today to be part of this gathering. We've had different stakeholders and tunafurahi sana. Na mimi kama young person, zile vitu ambazo zimeongelewa hapa so far, I think I will go and implement back in my community and Continue to speak on behalf of wale wanawake na wasichana ambao hawezi jiongelea na kutetea haki zao.
Naitwa Zeituna Abdullahi na natoka Kenya. Nafanya kazi na wasichana na wanawake, na mimi niko hapa kama mmoja ambaye sijakeketwa, na nimetoka kwa community ambaye wasichana wa rika langu wamekeketwa. Na nikigrow up nilikuwa napenda sana kukeketwa kwa sababu the environment that I was raised in, kila mtu alikuwa anakeketwa. So you find out during December kila mtu anaenda anakeketwa, wakirudi wanasema venye, because they are so young, they are so naive, they don't know ni nini itafanyika baadaye. So everyone is so excited akuwe ameenda kukeketwa. So mimi nilikuwa pia ningependa kukeketwa, lakini nimekuwa kwa ile familia ambaye mama na baba wako mbele, na mama yangu alikuwa anatoka kwa culture ambayo hawajui ukeketaji, hivyo ndivyo niliweza kutokeketwa. So one thing we need to do as organization and stakeholders ni pia kuwork na wale ambao hawajakeketwa waweze kuwa mfano na waweze kueleza kuwa chenye mwanamke anapitia si ya kawaida.
Wanawake TV.